Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sana sana Bwana anavyonijalia. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Nina furaha tele, namshukuru Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuendelea na series hii ya mahusiano yetu na Mungu, na leo tuko sehemu ya 7. Kama bado hujaangalia sehemu nyingine 6, rudi nyuma na Mungu akubariki. Kwa hiyo leo tunaendelea na sehemu ya 7 na tunaenda kuangalia mahusiano yetu na Mungu sisi kama viungo vya Kristo na Kristo yeye kama kichwa, na tutatumia maandiko kama kawaida yetu. Katika waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 12 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Umeona? Kwa hiyo hapa inatuonyesha, yaani huo mstari uko very clear kwamba mwili ni wa Kristo na sisi ni viungo. Kwa hiyo sisi we belong to Christ, ndio kitu cha muhimu. Sasa sifa za viungo, neno la Mungu katika hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Korintho sura 12 mstari wa 20 inasema, lakini sasa viungo ni vingi ila mwili ni mmoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoweza kujifunza leo ni kwamba katika mwili iko viungo vingi, ndio maana na sisi tuko wengi na kila mtu ana kazi yake. Hamna mwili wenye kiungo kimoja. Hebu wewe umeshawahi kupata picha kama kiungo kingekuwa ni kichwa tu, yani kichwa tu, hamna kitu kingine, au tumbo tu, yani mwili mzima ni tumbo, au mwili mzima ni miguu. Umeona? Nani angefanya kazi ya tumbo? Nani angefanya kazi? Kwa hiyo tunatakiwa tuko wengi and we need to acknowledge wengine kwamba na wao ni part ya huu mwili wa Kristo. Kingine muhimu cha kukifahamu ni kwamba kwa sababu hiyo, kwa sababu tuko wengi, basi lazima tuwe na umoja, na huu umoja unatakiwa uwe ni umoja kati ya kichwa na viungo, na viungo na kichwa, lakini na viungo navyo vinatakiwa navyo viwe na umoja kati yao. Waefeso 4 sura mstari wa 3 na 4 unasema, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kwa hiyo kwa vile sisi ni mwili mmoja, basi lazima tushikamane, tushikamane na Kristo na tushikamane wenyewe kwa wenyewe. Hivi umeshawahi kuimagine kama mwili wangu ingekuwa jicho halifanyi kazi pamoja na mguu au na macho au na kichwa changu na akili yangu, ingekuwaje? Kwa hiyo na sisi ni hivyo hivyo. Kingine muhimu cha kufahamu katika haya mahusiano ya sisi kama mwili wa Kristo ni kwamba jamani, mwenye mwili huwa anaupenda mwili wake. Yaani hiyo hainaga doubt. Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia jinsi ambavyo unaupenda mwili wako. Na neno la Mungu linatuambia katika Waefeso 5 mstari wa 26, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Hii inamaanisha kwamba kwa vile sisi ni viungo vya mwili wa Kristo, basi Kristo anatupenda, na Kristo ndio kwa sababu hiyo hata Kristo akautoa uhai wake. Lakini pamoja na hayo bado anaendelea kutulisha, anaendelea kututunza, anatutakasa, anaupenda mwili wake, ni mwili wake yeye. Wewe umeshawahi kuona mtu anachukia kiungo chake mpaka labda anaamua kukikata kiondoke? Patakuwa na tatizo kubwa hapo. Umeona? Kwa hiyo wapendwa, tuwe na uhakika kabisa kwamba Kristo anatupenda kwa sababu sisi ni part ya mwili wake. Kingine cha kufahamu ni kwamba kichwa ndio kinaunganisha mwili. Yaani huu mwili bila kichwa sio mwili tena, haujakamilika. Waefeso 2 mstari wa 19 unasema, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Kwa mimi na wewe, ili tukue kwa maongeo yatokana na Mungu, ni lazima kichwa kituunganishe. Yaani Kristo ndiye anayetuunganisha. Na ndio maana unaweza ukajikuta wewe kama Mkristo unaweza kuwa sasa hivi una ndugu wengi katika Kristo ambao wengi umewajua tu kwa sababu wanampenda Yesu na wewe unampenda Yesu. Kwa hiyo maunganisho yenu yanatokana na Kristo, na ndivyo hivyo tunavyotakiwa tuwe. Na hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwepo katika kanisa sana, kujua kwamba ninapomsikia mwingine anamkiri Yesu, anamtumainia Yesu, kwamba yule ni part of Christ. Kwa hiyo yule naye ni kama mimi, ni kiungo cha Kristo. Kwa hiyo lazima nishirikiane naye, niungane naye, nimpende kama vile Kristo anavyoupenda mwili wake. Na kwa sababu hiyo kwenye huo waraka wa kwanza sura 12 mstari wa 21 inasema, na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu sina haja na ninyi. Kwa hiyo sisi kama viungo vya Kristo hatuwezi kusema hatuhitajiani. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Hebu angalia mwili wako. Kweli tumbo linaweza likasema halihitaji miguu au halihitaji mikono. Sasa tumbo litashibaje? Je, mkono unaweza ukasema hauhitaji jicho? Haiwezekani. Vyote vinahitajiana, na wote tunahitaji kichwa na kichwa kinauhitaji mwili. Na katika huo hiyo chapter wa Korintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korintho, sorry, mstari wa sura ya 12 mstari wa 19 nasema, lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana inabidi kwamba tunajua kwamba tunahitajiana. Kwa hiyo lazima tuwe tofauti, tushirikiane na tupendane. Lakini katika yote kichwa ndio mwokozi wetu, yani kichwa ndio kinauokoa mwili. Na Waefeso 5 mstari wa 23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Unajua kichwa ndio kinaokoa. Hapa ndipo mashine inapofanya kazi. Kichwa ndo kinauambia, kama sasa hivi nimeweka mikono yangu hapa kichwani, ni kichwa changu kimeniambia, akili iliyomo ndani ya kichwa ndio imeniambia nifanye hivi. Hizi movement, ndio maana unamkuta mtu akipata stroke, kuna vitu anashindwa kufanya kwa sababu pati ya ubongo imeharibika. Kwa hiyo mwili ndio mwokozi wa kichwa ndio mwokozi wa mwili. Kwa hiyo lazima tu acknowledge kwamba Kristo ndio mwokozi wetu, na ndio maana Kristo alikufa ili aweze kutuokoa. Na kwa sababu hiyo, kingine muhimu lazima tufahamu ya kwamba kwa sababu sisi ni mwili mmoja, basi kiungo kimoja kikiumia, vingine lazima visikie maumivu. Ukienda kwenye mstari wa 26 wa hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 12 inasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Kwa hiyo wapendwa, sisi kama Wakristo tunatakiwa tulie na wanaolia, tufurahi wanaofurahi na wanaofurahi, kwa sababu sisi wote ni mwili huu mmoja na ni mwili wa Kristo. Na ndio hapa tukae tujiulize, inakuwaje tunapomuona mwingine katika Kristo anaumia, sisi tunafurahi? Hiyo sio kusudi la Mungu. Hiyo haifanyiki kwenye mwili, na hapo ina maana pana utengano wa viungo. Hapo tujiulize, kama wewe unafurahi kiungo kingine kimeharibika, je, wewe kweli ni pati ya huo mwili? Mungu atusaidie. Kingine ni kwamba kwa ajili hiyo, kwa sababu viungo ni mwili wa Kristo na ni mwili mmoja, huwa vinatunzana. Na ukienda katika mstari wa 25 wa hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 12 inasema, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Lazima tutunzane. Ndio maana unaona saa nyingine mkono unafanya hivi kukinga jicho lisiumie. Kwa nini? Inatunza. Saa nyingine jicho linaweza likashindwa kufanya hivyo, lakini mkono unakuwa ghafla. Ukiona unataka kupigwa unajikuta umefanya hivi. Kwa nini? Ili mkono uko tayari kuumia, yaani unaukinga uso usiumie. Na sisi tunatakiwa vivyo hivyo. Tunajua kwamba kingine cha muhimu ni kwamba mwili wote identity yake iko kwenye kichwa. Yaani unapomuona mtu kichwa chake au sura yake, maana sura iko kwenye kichwa, ndio unajua yule ni fulani. Na hivyo hivyo katika hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 12 mstari wa 27 inasema, bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja. Umesikia? Mwili wa Kristo. Mwili ni nani? Wa Kristo, ambaye ni nani? Ni kichwa. Ndio maana hata mimi sasa hivi hapa haunioni miguu yangu, hauoni tumbo langu, unaona sura yangu ambayo unaona kichwa changu na juu kwangu hapa, lakini unajua ni mimi. Na vivyo hivyo na sisi, identity yetu lazima iwe Kristo. Tunapokuwepo mahali, watu wakiuona mkono wajue huu ni mkono wa Kristo, wakiona mguu wajue huu mguu wa Kristo. Unajua kuna watu wengine ukimuona kama ameweka mguu wake sehemu hivi, unaweza ukasema ule mguu wa fulani. Umeona? That is what we need to be. We cannot be separated from Christ. Kingine cha muhimu sana kujua katika haya mahusiano ni kwamba vipo viungo vingine ambavyo havionekani. Sio viungo vyote vinaonekana. Kama hapa mimi sasa hivi hauoni miguu yangu, lakini unajua nina miguu. Lakini je, vilivyomo ndani? Wote tuna assume ninao tumbo, una assume ninalo ini, una assume ninao tena. This week nimekuja kulearn the bosi wangu, nilikuwa sijui ni kazi mpya ambayo nimeianza. Bosi wangu, immediate bosi wangu, my line manager, alikuwa ananiambia kwamba alipata ajali, ameondolewa spleen. Na mimi nimemjua sasa hivi karibu miezi 5, lakini I never knew she doesn't have a spleen. Umeona? Kwa hiyo kuna viungo ambavyo havionekani lakini vina maana. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ile spleen imeondolewa, ana matatizo ya, yani afya yake inakuwa haiko thabiti. Ni mtu ambaye anaumwa umwa, yani anatumia a lot of medication, na vile vile hata kwenye nani alifanyia operation huko kwenye throat. My point is, hivyo viungo visivyoonekana ndio neno la Mungu linatuambia ni muhimu sana. Ukienda katika hiyo waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 12 mstari wa 23 tunasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Umeona? Hapa anajaribu kusema kwamba kama mimi hapa moyo siuoni, lakini moyo ukileta shida, ndugu yangu, ni shida kweli kweli. Figo hatuzioni, zikileta shida. Mimi mwenyewe kabla sijaanza matatizo ya figo, I didn't know how important figo is, na watu wengi hawajui, lakini siku figo ikaacha kufanya kazi, ndipo utakapojua kwamba aha, kumbe ehe. Lakini unaweza ukaona kwamba saa nyingine ni afadhali kidole kikatike kuliko hicho hicho kimkato ambacho kimekatwa kwenye kidole ikatwe moyo au ikatwe ini ambalo liko tumboni. Umeona? Kwa hiyo hata sisi katika Kristo wapo watu ambao hawaonekani, huduma zao hazionekani, wanafanya nini hatujui, lakini neno la Mungu linatuambia hao ndio wenye heshima na wana maana sana. Ya kitu cha muhimu wapendwa kukijua, kwa nini sisi ni mwili wa Kristo na tunatakiwa hii position tuifurahie ya kuwa ni mwili wa Kristo, tufurahie, tuipende, tumshukuru Mungu kwamba sisi tumeitwa ni mwili wa Kristo, kwa sababu katika waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 6 mstari wa 16 inatuambia amjue kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sisi kwa sababu ni mwili wa Kristo, na vile vile basi tunafanyika kuwa hekalu, na kwa sababu sisi ni hekalu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo lazima tujue hiyo, tufahamu hiyo na tuishi hivyo. Mwisho kabisa tujue ya kwamba Bwana Yesu karibu anarudi, na atakaporudi, kitu cha kwanza Bwana Yesu atakapokuja kwenye unyakuo ni kuja kuuchukua mwili wake ambao ni kanisa, ambalo ni mimi na wewe. Ndio maana Yohana 14 mstari wa 3 Bwana Yesu anasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo huu ndio umuhimu mkubwa wa sisi kuwa mwili, ya kwamba Kristo ambaye ni kichwa anataka tuunganike na tuwepo mahali alipo. Kwa hiyo mimi na wewe jukumu letu kubwa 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 sana kama mwili wa Kristo, kama tulivyoangalia katika somo la leo, ni kwanza kumjua kwamba Kristo ni ndio kichwa chetu. Kwa sababu ni kichwa, yeye ndio kiongozi. Kwa sababu yeye ni kiongozi, yeye ndio anatukamilisha, anatufanya sisi tukamilike. Na bila kusahau kuwa anatupenda na karibu atarudi. Kwa hiyo sisi kama mwili, mahali popote ambapo tuko tunaumia, tujue kwamba mwenye mwili wake karibu atarudi, na sisi tujipe moyo. Maumivu, taabu tunazopitia ni za muda, karibu Bwana Yesu atarudi. Na ni maombi yangu kwamba mimi na wewe siku hiyo tutalisikia parapanda na tutapaa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kama wewe bado hujawa mwili wa Kristo, huu mbona ndio wakati mzuri sana wa kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ili na wewe upate kufanyika kuwa mwili wake, ili na wewe siku ambayo Bwana Yesu atarudi, ambayo haiko mbali, uwe katika wale ambao watamlaki Bwana Yesu mawinguni na kuishi naye milele hata milele. Basi wapendwa, ngoja mimi niishie hapo. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like, comment, wengine nao wapate kusikia habari hii njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba yeye ndio kichwa na sisi ndio mwili. Mungu awabariki sana. Tutakutana tena wakati mwingine kwa neema ya Bwana. Amen.